Mwalimu, karibu tuzungumze na waandishi kuhusiana na mchezo wa kesho. Kama mwalimu, mmejipangaje kwenda kuwakabili Simba kwenye mchezo wa kesho? Karibu.
Ya, kesho tunajua tuna mchezo mgumu, tunacheza na Simba. Kikubwa sisi kwenye ligi kuu bado hatuna matokeo mazuri. Kwa hiyo kesho pointi 3 ndio sisi hasa tunazitaka.
Ujumbe kwa mashabiki wa Ihefu.
Mashabiki tu kesho waje kwa wingi, kwa sababu game nafikiri itakuwa nzuri, kwa sababu Simba ni timu moja kongwe hapa nchini ambayo wana timu nzuri, wana timu bora. Walikuwa juzi tu kwenye mashindano ya kimataifa, lakini bahati mbaya wametolewa. Kwa hiyo nafikiri nao wanajipanga tena kuhusu kupata nafasi hiyo ya kushiriki, na sisi bado tunayo hiyo nafasi. Kwa hiyo mechi itakuwa ngumu kesho.
Labda mwalimu, kuelekea katika mchezo wa kesho, kuna wachezaji wote ambao tunakwenda kuwakosa?
Nafikiri kuna wachezaji majeruhi wawili watatu, lakini siwezi kuwa mention hapa. Lakini kikubwa majeruhi wako, lakini timu ina wachezaji wengi ambao wanaweza kucheza na wako fiti.
Unakwenda kukutana na Simba ambapo kama umekwisha kueleza imekuwa na matokeo mabaya kwenye michezo yao ya mwisho. Huko nyumbani kuna manufaa gani ya kwenda kucheza katika uwanja wako nyumbani na Simba hii?
Itabaki kuwa wazi tu, Simba ni timu kubwa. Hayo matokeo mabaya ni ajali tu kazini. Kama siku nyingine wewe unavotoka kwenda kutafuta pesa unakosa, ndio maisha yako hivyo. Unaona? Kwa hiyo sio kama wanapata matokeo, sio timu inayopata matokeo mabaya ni timu mbovu, hapana. Unaona? Hiyo ni ajali tu siku kazini au siku watu wa kuamka vibaya, kwa sababu wanaofanya kazi hiyo nao ni binadamu, sio mashine. Unaona? Kwa hiyo tunajua tunakutana na timu aina gani, haijalishi matokeo wanayopata, lakini Simba ukweli utabaki pale pale, ubora wanao na ni timu ambayo ukiingia lazima ujipange vizuri. Kwa hiyo sisi hatuangalii matokeo waliotoka kupata, sisi tunaangalia ubora wao.
Labda licha ya ubora walikuwa nao Simba, nini unazungumza sasa na wachezaji wako ili kuhakikisha kwamba mashabiki wa Singida Black Stars wanakwenda kupata furaha?
Mimi naamini sasa hivi ubora waliokuwa nao Simba na timu yetu sasa hivi tunafikia ubora huo. Kwa hiyo ndio maana nimekwambia mechi ya kesho itakuwa nzuri na itakuwa mechi ya hali ya juu sana. Kwa hiyo kikubwa wana Singida waje tu kwa wingi, burudani itakuwa nzuri.
Mwalimu, kwenye mkutano wako na waandishi wa habari kwenye mechi za mwisho mwezi wa 3, ulizungumza kwamba Ihefu nataka kuitengeneza kwa timu tishio. Zinapokuja timu hapa Singida zijipange kweli kweli. Je, umefikia kwenye kiwango gani wakati ambapo unaitengeneza Ihefu ikiwa hapa Singida?
Hilo ndio lengo letu siku zote, na siku zote, yani siku zote mpira ni process. Kwa hiyo tuko katika process hiyo, lakini tuko vizuri. Tuko vizuri na tukipitia umo kwa kwenda kuwa bora.
Mwalimu, asante, tuwatakie maandalizi mema.